Uwekezaji uwepo, lakini pia tuelewane na wananchi wetu. Nimejiridhisha kwamba mchakato wetu huu hatukuwa na utoaji mzuri wa elimu na uelewa wa wananchi vizuri jambo hili. Lakini pili, ushirikishwaji ule sasa ufike mahali kwamba tumeridhiana. Hapo napo palikuwa na dosari. Kazi yangu mimi kama mkuu wa mkoa ni kuziondoa hizo dosari, lakini kikao hiki hatuwezi tukafika mahali tukasema kwamba tumeshaelewana. Maelekezo yangu ni kwamba tuna mitaa mitatu, lakini hata hapa tulipo ni mkutano mkubwa ambao wengine hawahusiki kwa lolote. Uongo? Ili tufike huko tunakotaka ni lazima tupate wawakilishi wa kila mtaa, yaani kusema wewe mwenyekiti unachagua hata watu watano au 10 kwa niaba ya watu wengine katika mtaa, hasa wanaohusika. Na tuna mitaa mingapi? Mitatu. Mkae kwanza, mkae na timu nitakayoiunda ije huko, tuwe na mapendekezo katika kila mtaa. Yaani nyie ndio mnayejua nani yuko barabarani, maendelezo yakoje, hivi kweli ni 3,000 tu? Zile kamati zifanye hiyo kazi kwa pamoja, yaani pale kwa Madenge, kwa Sharifu, Mwasonga, alafu baada ya hapo turudi kwa wananchi kwa kila mtaa. Unajua kuna uwekezaji pia tunaotaka tuufanye, lakini tusiache manunguniko ili tufanye kazi kwa pamoja. Kwa hiyo hili jambo halikufanyika ilivyokuwa inatakiwa. Kwa hiyo nyinyi wenye viti wa mitaa, watendaji, mtawatafuta kila katika nani yenu. Hatuwezi kukaa katika chumba kimoja na wananchi wote, kwamba mpate maoni yao. Bwana, mnakwenda kwenye kikao, sisi mapendekezo yetu ni 1, 2, 3. Baada ya hapo mtakutana, tunakuwa tunajua bwana, wananchi msimamo mliotoka nao ni hivi na sisi serikali ni hivi. Tukishakubaliana ndio tunakwenda kwenye wananchi katika mikutano ile ya kila mkutano mmoja mmoja. Hatuwezi kuja tena na mkutano huu, kila watu na eneo lao. Kwa leo mimi naomba tuliahirishe hili jambo, hatuwezi kufikia mwafaka, na hiyo ndio busara inaonionyesha mimi na inaoniongoza, na kama kiongozi wa shughuli za serikali naona DC hiyo ndo iwe approach. Jambo hili ndani ya wiki 2 liwe limekamilika, na mimi nitakuja kushiriki mikutano ya mwisho ya kutoa maazimio. Kila mtaa nitakuja. Madenge, msimamo ni huu. Sharifu, msimamo ni huu.